Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Kuna kijivideo bwana hapa kifupi ambacho kimeweza kupostiwa kikimuonesha Kajala Masanja bwana na Paula. Hii ilikuwa ni siku ya juzi usiku kuamkia jana, ambapo ilikuwa inafanyika hii party ya kwake Paula kutimiza miaka 21, na hapa bwana mama yake mama mzaa Chema alikuwa analishwa keki pendeza kweli kweli. Watu wanamsifia Kajala Masanja kwamba ni mkubwa kiumri, lakini ni mwanamke ambaye yuko vizuri sana. Ni mkubwa kiumri, lakini anazeka na uzuri wake. Watu wanamsifia mno Kajala Masanja kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ni hatari kweli kweli. Sasa huyu akaja akasema, angalia mpaka mwisho, mtoto anapenda hela huyu jamani, sijapata kuona. Hapo anamwambia atunze. Akaja akasema peji ya okay. Mwingine akaja akasema kwamba zikiisha kwa Marioo wanahama, sio shida zao. Mjini wametumwa hela. Akaja akasema nakapenda sana kaka binti, kwa sababu kwamba Kajala hana mambo mengi, ila bado ni vizuri, hana mikope, hereni, miwigi wala expensive makeup, lakini ni mzuri balaa. Kwa sababu kwamba dada Paula hana mama anataka atoe hela, kwamba dada Paula hadi mama anataka atoe hela. Akaja akasema wamependeza hatari. Anasema kwamba Kajala ni mmoja tu hapa Bongo, kwa sababu kwamba wote wataoneshwa kwenye show yao, upende usipende. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba vya kurithi vinazidi. Kwa sababu kwamba kula hela wewe bado kijana bwana, ukifika miaka 25 utakuwa changed woman kama Cardi B. Yakaja akasema pia kwamba haki haka ka Paula ni shida. Yakaja akasema machozi yananitoka sijui kwa nini. Yakaja akasema from Kenya na hakuna wa Tanzania napenda kama Kajala Masanja and her daughter, so beautiful and humble. Kajala Masanja tulimpenda sana vile alikuja Kenya, hana mambo mengi tu. Yakaja akasema alikajala vizuri bwana, kwa sababu kwamba anapenda hela sana, zikiisha sijui watadangia wapi tena. Wanajua kuchuna mpaka basi. Leo wapo wanazihesabu, mama anaingiza, mtoto anaingiza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anataka apende dudu, si ni bora apende pesa. Yakaja akasema familia hii ni mtihani kweli kweli jamani. Akasema kwamba zingatia nguo ya Kajala zenu utasikia kwenye Behind the Grammy. Kwamba zingatia nguo ya Kajala zenu utasikia kwenye Behind the Grammy. Yakaja akasema aliyeshikilia sahani unamfananisha na Idris Rotani jamani. Yakaja akasema leo hajalia. Kasa kwamba nguo ya mama mkwe baadaye mtu akiwanyandua wote analalamika. Yakaja akasema hii jamani Kajala, kwa sababu kwamba maokoto muhimu bro mjini hapa. Mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda hawa watu no matter what. Mwingine pia akaja akasema nawapenda mno Kajala na Paula. Emoji ya moto, mwingine love.
Beyonce na Jay-Z, mtazame Marioo. Haya ndio maisha tulikuwa tuna dream. Cheki. Cheki, haya ndio maisha. Tazame. Tazame Marioo. Mtazame, watu wote wameacha kufanya kazi. Tazama, huyu anaguda, wameacha kufanya kazi. Niliwaambia huyu sio Beyonce. Wameacha kufanya kazi hawa. Niliwaambia mmeacha mjaka. Mmeacha mjaka. Msichezie na Marioo. Alafu kuna mpumbavu amekaa na mwanamke mzee. Umetubu. Check. Check. Mlizi wako wana Jay-Z na Beyonce, lakini hawa Marioo expensive life mdogo wangu. Tazama mzumu. Angaonyesha kuna watu wameacha kazi. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi kazi. Watu wamesimama, tazama. Watu wamesimama huo. Watu wamesimama, Slipway imesimama. Beyonce na Jay-Z, Marioo na Paula hao hapo. Mtoto mjamzito vizuri. Twende. Tuzumu mdogo wangu. Hey, you lucky, you good. You want to shake hand? Go to, come close, come close. Shake hand, shake hand, shake hand, shake hand. Hawa watoto wa kizungu sio watoto wenu. Yeah, shake hand, shake hand, shake hand. Mario, unaelewa Kiingereza? Nani? Unamwita Marioo, mkumbatie mama, mkumbatie mama. Mkumbatie mama Marioo. Mama Kija. Maisha mepesi mdogo wangu. Hayo ndo maisha. Wanasema expensive life. Alafu atokea mpumbavu atakushindana naye. Una mwanamke mzuri, una maisha mazuri, unaimba, una kila kitu na mwanamke mjamzito. Kuna watu wamekaa miaka 10 wanawake zao hawajashika mimba. Expensive life namna hiyo. Tembea kiji, vimba Marioo. Vimba Marioo mdogo wangu. Haya ndo maisha. Tulizoea kuiangalia kwa kina Jay-Z na Beyonce. Haya ndo maisha sasa yapo Bongo. Maisha umekula ndugu yangu Marioo. Cheki mtoto. Hatari, hatari. Kajala huyu hapa. Umezaa chema Kajala. Sema asante Mungu Kajala. Mshukuru Mungu Kajala, umezaa chema. Tazama mwanamke. Umepungua vizuri Kajala. Watu wakasema umekata utumbo, umekata utumbo. Nimezipata kumbe hajakata utumbo, anafanya mazoezi. Kajala huyu hapa.
Sina iko wapi?
Hatari sana. Hatari sana. Kajala huyo. Nina. Hatari. No, haya ndio maisha tulizoea kuyaona kwa kina Jay-Z. Beyonce, unamwona Beyonce na Jay-Z, tunahangaika bando zinaisha, internet zinaisha. Beyonce yule, Jay-Z yule, simama simama. Wewe unatembea ice cream vipi alafu unatembea? Haya ndio maisha haya. Expensive life wanaenda. Upo vizuri ndio wangu. Expensive life. Tazama wako wapi hapa? Wako wapi? Mnasema Marioo atabaki kule kule, yuko wapi? Mama kibali hiyo hapo. Maisha ndo haya. Mama, expensive life. Unataka nini tena hapa? Dorogo. Beyonce na Jay-Z. Mtazame Marioo. Haya ndio maisha tulikuwa tuna dream. Cheki. Cheki, haya ndio maisha. Tazame. Tazame Marioo. Mtazame, watu wote wameacha kufanya kazi. Tazama, huyu anaguda, wameacha kufanya kazi. Niliwaambia huyu sio Beyonce. Wameacha kufanya kazi hawa. Niliwaambia mmeacha mjaka. Mmeacha mjaka. Msichezie na Marioo. Alafu kuna mpumbavu amekaa na mwanamke mzee. Umetubu. Check.
Kwa Marioo na Paula.
Check. Mlizi wako wana Jay-Z na Beyonce, lakini hawa Marioo expensive life mdogo wangu. Tazama mzumu. Angaonyesha kuna watu wameacha kazi. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi kazi. Watu wamesimama, tazama. Watu wamesimama huo. Watu wamesimama, Slipway imesimama. Beyonce na Jay-Z, Marioo na Paula hao hapo. Mtoto mjamzito vizuri. Twende. Tuzumu mdogo wangu.